Kudadadeki. Nani anataka kumjua shetani huku ndani? Nani anakitaka kifo? Pumbavu.
He? Wewe Binti Selemani. Ina maana pamoja na kwenda jela hujapona uchizi eh?
Wewe ukwambia mahabusu ndio hospitali ya vichaa nani? Tena bado wewe.
Bado mimi kufanya nini? Eh? Tena ninavyokuambia mimi siwezi kwenda jela, mimi sio muuaji kama wewe. Wewe muuaji ndio maana umekwenda jela. Si umenielewa? Tena unikome.
Unakimbia nini? Rudi sasa kama wewe mwanamke kweli. Ungesimama.
Wewe mwanamke. Wewe mwanamke. Binti Selemani. Nakuomba, hebu nisikize kwa makini. Hivi unataka kunipeleka jela ama unataka kunitoa kwenye tundu ambalo nimeshaliona? Eh? Sikiliza wewe. Unaniona na sura ya mama eh? Unaona sura yangu vizuri? Ila roho yangu mimi ni ya Israeli. Nitakutenganisha kichwa na kiwiliwili sasa hivi.
Thubutu! Wewe tishia hao watoto wadogo wenzio. Mimi sio mtoto mdogo mwenzio wewe, umesikia? Siogopi chochote hapa nilipo. Unanitishia panga lenye makali, hata liwe butu lenye makali siogopi, umeelewa wewe?
Ah!
Hey!
Wewe!
Piga wako.
Wewe! Wewe!
Piga!
Be careful!
Piga kama wewe mwanamume kweli.
Nitarudi.
Mbona ulivyokuja hujafanya chochote? Unanishikia, yani wewe unanishikia panga lenye butu lenye makali. We! Hebu jikusanyeni kwanza wote mje. Nafanya kwa makusudi, yani siogopi panga, siogopi maneno, siogopi kope, siogopi ndevu, siogopi kitu chochote. Niwaambieni. Maana mimi wakati napata shida, mimi nilikuwa mjinga.
Hivyo mwanamke una kichaa eh? Yaani mimi nimeacha shughuli zangu nikakufuata kule jela. Leo unanimwagia uchafu kitandani kwangu. Ama kweli mfadhili mbuzi utakunywa mchuzi na sio mwanadamu atakupa maudhi.
Hivi umesahau ule msemo wa Fadhilaka wa Pondaka eh? Yule punda uliokuwa unamzungumzia ndo mimi. Mimi ndo punda mwenyewe sasa. He? Nimesahau kumbe wewe ndio kuja kunitoa kule mahabusu. Wewe unasemaje? Nitoe? Au? Au ndo tutakuwa marafiki sasa hivi? Wewe umerogwa.
Hivi mama, yaani kwa nini umeenda kumtoa yule mtu? Umenikwaza mama, yaani umeniudhi. Ni bora tu ungemwacha kule kule aendelee kupungua kwenye ugawaji wa mali, lakini sio kwenda kumtoa.
Mwanangu. Usilolijua ni sawa sana usiku wa giza. Kuwa mwanangu naye utayaona. Haya ni ya kwangu mimi na mke mwenzangu. Yaache kama jinsi yalivyo. Eh? Umenielewa? Na ukizidi kuyafuatilia, figo litafeli. Eh?